Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Neno la Mungu ambacho ndicho chakula cha uzima. Lakini ili tuweze kuendelea pamoja katika mambo mengine, nimejisikia heri tuweze kuomba pamoja kwanza. Tutaweza kuomba Mungu na halafu mambo mengine yataweza kuendelea. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na ninaleta mpendwa chini ya uwezo wako. Sote tunajiacha chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, tukihitaji kusikiliza na kupokea kutoka kwako. Acha neema yako izirike na sote tufaidike, na zaidi mambo yote ya kurudishia utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa katika Bwana, siku ya leo nimesimama mbele yako, nimekuja mbele yako nikihitaji ili tuweze kushiriki pamoja neno la Bwana lenye kuandikiwa katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 9 mstari wa 27 na mstari wa 28. Tunaweza kusoma pamoja. Acha tufungue Biblia zetu na tusome hilo neno la Bwana. Neno la Bwana, maandiko matakatifu yanasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue zambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo zambi kwa hao wamtazamiao kwa okovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunatoka kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 9 mstari wake wa 27 na 28, na neno hilo limetuambia kwamba kwa maana watu wamewekewa kufa mara moja na kisha kufa hukumu. Katika kifungu hiki jambo ambalo limeingia katika moyo wangu ambalo nimehitaji kuzungumza na wewe mpendwa mahali pote ulipo, kama uko Marekani, kama uko Asia, kama uko Afrika, kama uko Oceania, kama unaishi Mwerope, ni jambo ambalo linazungumza juu ya kutoa ripoti. Mamilioni ya watu wengi ulimwenguni wanaishi tu kiholela, lakini hajui ya kwamba siku moja ataweza kutoa ripoti kwa muumba wake. Lakini nataka nikujulishe ya kwamba mambo yote, hata kwa serikali, hata kwa maisha ya kawaida na kwa wafanyakazi wa kawaida, wakati unatumika kazi, unafikia wakati ya kutoa ripoti ya ile kazi yenye uko unafanya. Sasa na sisi wanadamu wote wenye kuishi katika ulimwengu, kuna siku moja tutatoa ripoti mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Na sasa mara mingi watu wengi wanasahau ya kwamba siku moja watatoa ripoti kwa Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Ndiyo maana nimehitaji tuzungumze pamoja juu ya kutoa ripoti. Biblia inasema ya kwamba kwa maana watu wamewekewa kufa mara moja na kisha kufa kutakuwa hukumu. Na ile hukumu inaelekeana na nini? Ile hukumu inaelekeana na vile kila mtu atatoa ripoti mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo yote ambayo ameyafanya kwa muda yote, kwa miaka yote, kwa wakati wote ambao ameishi hapa ulimwenguni. Na jameni, nitaka nikwambie kitu kimoja. Hata ujisahaulishe namna gani, kuna kitu kimoja ambacho mwanadamu yeyote Uwe mfalme, uwe tajiri, uwe msomi, uwe mtu mwenye cheo, uwe mwenye nguvu, uwe mtu wa kila aina, kila mtu yeyote Mungu amempatia muda yake ya kuishi, na kisha hiyo muda ya kuishi kunakuwa vile vile na wakati wa kufa. Na tunapozungumzia habari ya kifo, watu wengi wanatishika, lakini tangu Adamu na Hawa walifanya dhambi wakamwasi Mungu, hapo hapo kumekuwa sistemu ya kufa. Ahadi ya kifo ikaingia na watu wakaanza kuwa na kufa, na mpaka sasa watu wanaishi. Kuna wenyewe wanajaliwa neema anaishi miaka 50 au miaka 50. Kuna mwenye anajaliwaga neema anaishi miaka 70. Kuna mwenye anajaliwaga neema anaishi miaka 100. Na kuna wengi wanajaliwaga neema wanaishi miaka mingi kama miaka 120 au miaka 120 kama vile wengine wanazungumza kwa Swahili, na mwisho naye anakufa. Lakini watu mingi banajisaulishaga ya kwamba kutakuwaga ripoti wakati yenye kila mtu atatoa raporo ya mambo yote yenye amefanya hapa chini ya jua. Na ripoti yenye ilikuwa nzuri ni wakati yenye mtu atatoa ripoti ya kazi nzuri zenye mtu amefanya kwa ajili ya kumtukuza muumba wake. Sasa sijue mpendwa kama wewe unajiandaa namna gani, ila katika hiki kifungu ambacho tumeweza kusoma kimetuambia kwamba na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Watu mingi wanajisahaulishaka ya kwamba kutakuwaga hukumu, na ile hukumu ni hali ya ripoti yenye mtu atatowaka. Kila mtu atasimamaga mbele ya kiti cha Bwana cha hukumu ili atoe ripoti ya mambo yote aliyoyafanya wakati yenye aliishi hapa chini ya jua. Na sasa mstari wake wa 28 nasema ya kwamba kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue zambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo zambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo alitolewa sadaka kwa ajili ya kuzichukua zambi za watu wa ulimwengu. Sasa eti atarudia mara ya pili, sio kufa tena msalabani kwa ajili ya zambi za watu wa ulimwengu, lakini shabaha itakayomuleta mara ya pili ni kwa ajili ya kuwachukua wale waliomwamini ili wapate kwenda kuishi pamoja naye katika maisha ya milele na milele. Kuna ahadi moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba mnamwamini Mungu, mniamini na mimi pia. Eti nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi. Isingelikuwa hivi ningeliwaambia, kwa maana ninaenda kuandalia mahali, na ikiwa ninaenda kuandalia mahali, nitarudia tena niwachukue, ili ninyi wenye kuniamini mahali nilipo na ninyi muweze kuwa pamoja na mimi hapo. Jamii, nataka nikwambia kwamba hakuna njia ingine ya uzima. Njia ya uzima au njia ya wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kama vile neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohane sura 17 mstari wa 3 ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Manake kilichomleta Yesu Kristo hapa ulimwenguni akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wa ulimwengu ilikuwa kwa shabaha moja, kila mwenye kumwamini apate uzima wa milele. Na sasa hawa wote ambao wamemwamini Yesu Kristo na wanaishi katika maisha ya haki, yani maisha ya kujitenga na dhambi, kuna siku moja ambayo imeandaliwa ya kwamba Yesu atarudia tena kuwachukua na kuwapeleka mbinguni ili wapate kwenda kuishi naye milele na milele. Je, mpendwa, mahali ulipo na miaka yenyewe unamaliza katika hii ulimwengu, umejaliwa neema ya kukutana na injili kama na hii? Umepata neema ya kumkabidhi Yesu maisha yako ili atawale maisha yako, apate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Huu ndio wakati na muda. Kwa Kwa sababu neno la Mungu linasema hata katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, kusudi kila mtu anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Hii ulimwengu inaweza kupatia kila kitu. Unaweza kusoma na kisha kusoma unapata kazi mzuri, na ukipata kazi mzuri utapata pesa, na zile pesa zitakuwezesha kupata kila kitu chenye unahitaji hapa ulimwenguni. Unaweza kununua nyumba, hakuna shida. Unaweza kununua gari, hakuna shida. Unaweza kufanya chochote chenye unataka, hakuna shida. Lakini nataka nikuambia kwamba pesa zako haziwezi kukupatia uzima wa milele, wala masomo yako, elimu yako haiwezi kukupatia uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa njia moja tu, ni wakati unamwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na makusudi ya Mungu ni ili mwanadamu asiangamie, kwa maana jehenamu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, bali jehenamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini sisi tumeandaliwa kuishi milele, kwa sababu Mungu aliyetuumba ni Mungu wa milele, na roho ya milele iko ndani yetu kwa wote wenyewe wamemwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikwambie kitu kimoja jameni. Katika ulimwengu nimewahi kutembea, sijaona mahali penye mtu anaweza kununua uzima wa milele. Mulimwengu, mumabotike zote za ulimwengu unaweza kununua kila kitu chenye unataka, kama ni mavazi, kama ni vyakula, kama ni mambo ya kuelekeana na ufugo, kama ni magari, unaweza kuzinunua ndani ya mabotike zote za ulimwengu, lakini hakuna mahali penye unaweza kununua uzima wa milele. Ila wakati yenye unamwamini Yesu, kama vile neno limetuambia katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16, eti kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata katoa mwana wake wa pekee, kusudi kila mtu anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Kumbe unapomwamini Yesu Kristo unapata kibali cha kupata uzima wa milele. Na kuna jambo ingine pia nimewahi kusoma hata katika maandiko matakatifu, Injili ya Yohane sura ya 1 mstari wake wa 12, neno la Mungu linasema ya kwamba neno amekuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamukataa. Bali wote waliomupokea aliwapa uwezo ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na wakati yenyewe unaamini Yesu Kristo, pale pale unapata kibali cha kuwa mtoto wa Mungu. Unapata kibali cha kuwa mtoto wa Mungu. Kwa sababu katika ulimwengu muna watu wa kila wa aina mbili. Muna watu wa Mungu na muna watoto wa Mungu. Watu wa nini? Wa Mungu kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliumba watu wote, watu wote waliumbwa kupitia Mungu. Lakini watoto wa Mungu ni wale wote waliompokea Yesu katika maisha yao. Na hata na wewe siku ya leo ukimpokea Yesu katika maisha yako, utakuwa mtoto wa Mungu. Kama vile neno la Mungu, ahadi ya neno la Mungu imesema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo ya kufanyika kuwa wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Kumbe hapa mimi naona ya kwamba wakati yenye unamwamini Yesu katika maisha yako, cha kwanza unakuwa unapata uzima wa milele, na kitu kingine cha pili unafaidika kuwa mtoto wa Mungu, na jambo la tatu, Yesu unapomkaribisha katika maisha yako, ana mamlaka ya kukusamehe dhambi zako, kwa sababu katika Kristo Yesu ndio tumesamehewa dhambi. Hakuna njia nyingine ya kusamehewa dhambi isipokuwa katika Kristo Yesu. Na jambo lingine, wakati yenye unamwamini Yesu katika maisha yako, unaweza kugeuka kuwa kiumbe kipya. Kwa maana nimesoma neno la Mungu hapa katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ya 17, neno la Mungu linaniambia kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama mambo yote yamekuwa mapya. Jameni, nataka nikuambie hivi, kuna watu wengi wenye wameishi katika hii ulimwengu muda ya kutosha, lakini wengi walikufa na hawajaamini. Ila wewe umetembelewa na Bwana siku ya leo.
Usipoteze hii muda wala usicheze na hiki kipindi. Huu ni muda wako mzuri wa kufungua moyo wako na kumpokea Yesu katika maisha yako, ili nawe ufaidike kuwa mwana wa Mungu, upate uzima wa milele, usamehewe dhambi na upate kuwa kiumbe kipya. Hakuna njia ingine ya kupata uzima wa milele. Na sasa hawa wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao njoo watatuma Yesu anarudia kuja kuwachukua kama vile amewaahidia. Sasa neno kwanza limetuambia kwamba watu wamewekewa kufa mara moja. Iwe Mkristo atakufaka, iwe na mupagani atakufaka, iwe na tajiri atakufaka, lakini unakufa muhali gani? Unakufa muhali gani? Waliokufa wamekufa muhali gani? Watakao kufa watakufa muhali gani? Kwa maana neno limetuambia kweli kweli ya kwamba na kama watu wamewekewa kufa mara moja, kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Hata ufanye je, hakuna mtu mwenye ataweza kuepuka hukumu ya Mungu. Lakini mbele hukumu ya Mungu ifike, Mungu anawapatiaga watu muda ya kujitayarisha. Mungu anawapatiaga watu muda ya kujichunguza na kukamata uamuzi. Hata leo wewe ukikamata uamuzi ya kumpokea Yesu katika maisha yako, njoo utakuwa umeepuka hukumu. Kwa maana neno la Mungu linaniambia barua ya Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwao wote walio ndani ya Kristo Yesu. Walio katika Kristo Yesu wameepukana na hukumu, kwa sababu Yesu amehukumiwa kwa ajili yao. Na hilo neno linatimilika kwa wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Dada yangu, usicheze na maisha. Mama, usicheze na maisha. Baba, usicheze na maisha ya ulimwengu huu. Ulimwengu huu usikuzubarishe, lakini amua na ingali naitwa leo, wakati ungali unapumua. Hawezi kuamua ukisha kufa, lakini uamuzi yako unaweza kuamua na ingali inaitwa siku ya leo. Nataka nikwambia kwamba dini haiwezi kukuokoa, matendo mazuri hayawezi kukuokoa, lakini muokozi ni Yesu Kristo. Na unapo mpokea Yesu Kristo na unapata wokovu, njo utakuwa umeepuka hukumu ya milele. Unasimama je mbele ya Mungu? Usicheze na haya maneno. Na sasa mstari ya 28 imetuambia kwamba kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue zambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo zambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Yaani kwa hawa wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wameokolewa, wamesamehewa zambi, wamekuwa watoto wa Mungu, wamepata uzima wa milele. Lakini kwa maisha yao, kwa sababu wangali katika hii mwili yenye inatusumbua, inatuchonganisha na Mungu, kuna siku tutatoka katika huu mwili na kuvikwa mwili wa utukufu, na kuvikwa mwili ambayo kwa huo mwili ni mwili wa utukufu, ni mwili yenye haiwezi kushirikiana na zambi. Ndio maana Yesu atakuja kututosha katika uwepo wa ulimwengu huu na kutupatia mili ingine, ile mili yenye tutaishi nayo milele pamoja na Kristo Yesu. Acha Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Karibu tena siku ingine kwenye Swahili Gospel TV. Utapata mambo mengi. Utazidi kusikiliza sauti ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Hata siku ingine tuko tayari kuleta neno la Mungu, lakini tunakukaribisha Kwa haya mafupi ambayo umeyasikia, ni kwako kukamata uamuzi na kujiandaa ili wakati wa hukumu upate kuwa na ripoti nzuri ambayo utaweza kutoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akubariki kwa maamuzi yako mazuri. Na kama unahitaji kumpokea Yesu siku ya leo, mlango iko wazi mbele yako. Yesu amesema katika Ufunuo ya kwamba tazama, mimi nasimama kwenye mlango ninapiga hodi, kama mtu anasikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia ndani yake na yeye ataingia ndani yangu, tutachangia naye. Yesu anahitaji kuchangia na wewe. Kama unahitaji kumpokea Yesu ili na wewe ufaidike hizi faida zote, utaweza kupiga magoti mahali ulipo na tuweze kuomba pamoja. Na nitaweza kuomba, ni maombi yenye tunaomba kwa imani, na pale pale Yesu anaingia. Tutaomba kwa imani, nitakuwa naomba, nitakuwa nasema maneno katika maombi na wewe ukiyarudilia. Utasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele yako, hakika mimi ni mwenye dhambi na dhambi zimenitenga na wewe. Lakini siku ya leo nimesikia hili neno na nimefungua mlango wa roho yangu na kukukaribisha wewe. Ingia ndani yangu Yesu, tangu siku ya leo uwe Bwana.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.